Baada ya taarifa hizo tulipata taarifa pia kwamba kuna wahalifu wazoefu ambao wengine ni waajiriwa wa kule Burundi ambao wana mafunzo kama huyu niliyemtaja Wile Irakozes ambaye yeye ni komando na raia wa Burundi. Lakini pia kuna Jini Magisha naye ni raia wa Burundi. Lakini pia kuna Mtanzania ambaye anaitwa Omari Nasoro. Hawa walikuwa na bunduki tatu aina ya AK47 kama nilivyozitaja, lakini walikuwa na magazini 8, walikuwa na risasi 217, lakini pia walikuwa na mabomu ya kutupa kwa mkono 8, ambapo walipanga tarehe 29/11/2018 kwenye majira ya saa ya 10:30 alfajiri walipanga kwenda kuvamia na kufanya tukio la kumpora mfanyabiashara aliyekuwa akisafiri kuelekea Morogoro, akisaidiwa na ambaye alisadikiwa kuwa na kiasi kikubwa cha fedha. Watuhumiwa hao walikamatwa baada ya kuwepo kwa matukio ya uhalifu yaliyotokea huko Mabibo External. Ikumbukwe kama wiki mbili zilizopita kuna uporaji ulifanyika kwa kuvamia gari iliyokuwa na fedha kiasi cha shilingi milioni 50, lakini pia waliweza kufanya uhalifu mwingine kule Tegeta hiyo tarehe 15 Novemba 2018 ambapo walimvamia mfanyabiashara wa China ambaye naye aliporwa shilingi milioni 10. Matukio haya mawili tarehe 3 Novemba 2018 pale External Mabibo, lakini hili la tarehe 15 Novemba 2018 pale Tegeta kwa huyu Mchina yalipelekea sasa kuanza ufuatiliaji mara moja. Aidha, jambazi huyu Wile Irakozes, yeye huyu kama nilivyomtaja ni komando, amekuwa akitafutwa kwa kufanya matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha, hasa katika tukio la kuvamia benki ya NMB Temeke, mtakumbuka, ambapo aliua askari wawili na raia mmoja. Tarehe 15 Machi 2011 akiwa anashikiliwa kituo cha polisi Kagongwa Kahama, alifanikiwa pia kufanya makosa mbalimbali ambako yeye na wenzake walitoroka baada ya kuwaua askari wawili na kutoroka na silaha mbili za AK47. Aidha, matukio mengine walioshiriki ni pamoja na kuteka mgodi wa Tulawaka Geita mwaka 2011, kuvamia maduka ya kubadilishia fedha za kigeni huko Zanzibar mwaka 2012, walivamia pia kituo cha mafuta huko Kagera na kufanya mauaji. Pia walivamia maduka yaliyopo karibu na kituo cha polisi Chato na hivyo kuwashambulia na kukishambulia kituo hicho ili kurahisisha uporaji ambao walifanya na kufanikiwa kuiba zaidi ya milioni 3. Huo ulikuwa ni mwaka 2010. Walivamia mgodi wa Nyamongo na kufanya mauaji ya askari mmoja na kujeruhi wengine. Kwa kifupi, tulikuwa tumeshatangaza kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum lenye dhamana ya kuhakikisha usalama wa maisha ya watu na mali, hatutakuwa tayari kuelekea mwisho wa mwaka. Imezoeleka kwamba mwisho wa mwaka watu wanatafuta fedha kwa njia ambazo ni haramu za kuvunja sheria kwa kuvamia, kuwapora, lakini hata kusababisha mauaji kama matukio haya ambayo wahusika wameshiriki na wamekiri kuyafanya. Jeshi la Polisi limejipanga vizuri. Tuna intelligence nzuri ambayo inafuatilia pale tunapopata taarifa.
Na hatuachi kuchukua hatua pale tunapoona kuna sababu ya kufanya hivyo. Niendelee kuwaonya Watanzania wasiotaka kuishi kwa kufanya kazi, wanaotaka kujipatia kipato kwa njia ambazo ni za kuvunja sheria, hawatakuwa na bahati. Wataishia mikononi mwa polisi na watakaoyapata wasimlaumu yoyote. Ni vizuri mwenye ndugu ambaye anaona ndugu yake anaishi kwa kutenda uhalifu, ni wakati sasa wa kubadilika, kwa kuwa anayetaka kuendelea na matendo hayo hatabaki salama.